Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Hiyo ni lugha ambayo ilisemeka kwa siku za huko nyuma huko, kwa miaka na miongo na miongo iliyopita, ikiwa na maana kwamba asiyekuwa pamoja nasi huyo ni adui wetu. Hamjambo Wakongomani popote pale mlipo, na wasalimu kabisa kwa siku ya leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kama mnavyonisikia sikia, kama vile natabasamu tabasamu vile, kama nina kafuraha furaha, halafu haka kafuraha ambako ninako nimependelea nichangie na ndugu zangu Wakongomani halisi, de pere et de mere, Wakongomani wa baba na mama, ambao sio wale Wakongomani bandia bandia ambao wao wanaonekana wenyewe wanajishakia na wenyewe wanashakiwa na nchi mzima. Asante sana, nashukuru sana kuwasalimu ninyi nyote. Nimependa tuchangie mawili matatu kulingana na maswala yanayoenda kwetu kwa siku ya leo. Ndugu zangu, kuna jambo. Watusi M23 AFC, M23 bar AFC wameamua kumpa madaraka ya uongozi wa vyama vyao hivyo viwili bwana nani? Moise Nyarugabo. Ametolewa nani? Corneille Nangaa. Kuna jambo. Kuna yule mwingine anaitwa Kanyuka, ndio Kanyuka, na sahau jina lake la kwanza hapa, ndo amechukua nafasi ya msemaji wa M23 bar AFC, tena nafasi ya nani? Ya Willy Ngoma. Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Ina maana kama Willy Ngoma wamechukua nafasi yake ya kuwa kama msemaji, ina maana mle ndani ya ile nyumba huu jamaa ameshaacha ugali muda mrefu. Na kama Joseph Kabila kweli kuna uhakikisho kwamba kweli alikuwa kwenye kikao kile na alikuwa ndani ya ile nyumba. Hapa kuna mawili, na kama habari itafichwa, haitafichwa muda wa mwaka au miaka miwili, itatoka tu nje. Ukweli utatuambia au siku zitatuambia ukweli uko mbele. Okay. Mimi kwanza najiuliza sababu gani ya Moise Nyarugabo kusikika kwa mambo ya uasi wa M23? Sababu ni ipi? Ndipo hapa nataka nifungue ndugu zangu wa Kongomani akili mpate kujua mashetani ambao tunao, watu ambao tunao, watu ambao wakina Asambwe Huseni, ule kijana ule kale ka kijana kale ka bwana mdogo ka Asambwe Huseni kalikuwa kana wasifu siku hizo na kusema ninyi nyote mwingie kwa AFC, mwingie kwa AFC ndo itasaidia na M23 itatusaidia, ndo itaongoza nchi na itakata hii eneo yote, itaenda mpaka Lubumbashi. Kwa hiyo tokeni ndugu zetu, muwe upande wa AFC. Nikaona huyu kijana umaskini unamuumiza sana Asambwe Huseni, anakosa huko na huko, anaenda jitupa mpaka ku AFC, ku M23. Mtu mwenye alikuwa mtetezi mzuri na msemaji mzuri wa kutetea wa vijana wetu wa wazalendo, lakini leo ametambuka mikojo na kwenda kukanyaga mavi, kwenda kujiunga na waasi. Lakini cha ajabu siku zilizopita tena namsikia, unasikia nani numero 1 ya kutumba amewapiga makobola hivi anawakimbiza. Nikajiuliza hasa huyu kijana mbona anatangatanga anakuwa haeleweki? Lakini hatuko huko. Napenda nifungue ndugu zangu Wakongomani masikio na macho muone, sababu Wakongomani wengi tuna macho lakini hatuone, tuna masikio hatusikie. Sijui tuseme namna gani, sijui tuambie ndugu zetu namna gani. Moise Nyarugabo wametawala wao na wakina Ruberwa na wakina Joseph Kabila, Wanyarwanda mtupu wao wametawala kule, wamekaa Kinshasa na ilifikia mpaka mwisho wao Imeonekana kweli wakae chini na wametoka miaka 18. Sasa huyu Moise Nyarugabo naye ni kitu gani kimemsukuma kutoka kule kwenye alikuwa na kuja kuingia porini? Kwa sababu alikuwa nani huyu, alikuwa député huyu, alikuwa député huyu wakati huu wa Felix Tshisekedi, alikuwa député huyu. Anakimbia nini? Ndo hapo mtajua kwamba tuna maadui walio ndani ya nchi yetu. Na wakati wanatangaza kwamba AFC M bar M23 nani M23 bar AFC wamekimbia, wameondoka Uvira na wamebeba wale Watusi wa Nyarwanda, wameenda nao Kamanyola. Nilisema kwa audio iliyopita kwamba sio kwa bahati mbaya, sio kubahatisha. Ile ni mipango ambayo ilipangiliwa vizuri na ikapangika na wakajipanga vizuri na wakawabeba. Na sasa hivi ndipo mnaona sasa wanaanza sasa kutangaza sasa. Inakuwa saa chombo, ni chombo chenye wamechukua, ni watu wenye wamechukua kuwatumia iwe kama chombo cha matangazo cha kutangaza, angalia hawa wanaonewa, hawa wanafanyiwa hivi, hawa wanafanyiwa hivi, na wakina mama wanakuwa tunaonewa, hawa wanakuwa tulipigwa, hawa tulifukuzwa. Ninyi Wanyarwanda munaweza mukaingia au munaweza mukaeleza shida zenu kuzidi Wakongomani, Wabembe, wanani, Wafulero, Wavira, Washi, Wandande, watu wenye wako Goma kule walivyohangaika, wengi wako Uganda, wengi wako Tanzania, wengi wako Burundi kwa ajili yenu na mateso ambao walipitia. Mwe munaweza mkaihesabu hiyo, inaweza ikalingana hata punje ya mateso yenye Wabembe wamepitia kwa ukimbizi huu, Wamushi wamepitia kule Bukavu, namna mmewaua. Jibu ni hapana. Hawa watu ni chombo ambacho kimeandaliwa, ni njia ya kulalamikia kwamba dunia mzima ione eti hawa watu wananyanyaswa. Swali inakuja, wao tu ndo taifa ambalo au ndo kabila yenye inahangaika pale kwenye nani, kwenye uwanja wa vita? Jibu ni hapana. Na kitu ambacho nitawaambia ndugu wa Kongomani ni kwamba Umoja wa Mataifa umeshatema hao watu zamani. Wanatangaza, wanarusha ma video, wanasema, wanatuma masauti, lakini mmeisha sikia tangu waanze kulalamika, mmesikia Umoja wa Mataifa umejibu neno lolote? Kuna mmoja tu mkubwa wa kiserikali, wa serikali moja, nimehifadhi jina lake, ndio alisema aseme ile ni chombo yenye imetumiwa, inatumiwa na M23, hakuna kitu cha kweli pale na vile vyote ni uongo. Ndo jibu lilivyokuja. Lakini Umoja wa Mataifa, Marekani iko kimya kwa sababu inajua ule mchezo wote, inaujua wote. Sasa ndugu zangu, ninachopenda kusema ni vingi, nitasema leo, naomba mnitege sikio. Ndugu, nimeshukuru bwana, ni nani yule jina lake, bwana Rajabu Akili Kabonga. Huyu kijana huyu bwana mdogo anaanza, amehelewa, alisikia audio yangu nilivyolaumu juu ya shene za television. Shene za television nyingi ndo zinakuza kilema hiki cha kuwaita Wanyamulenge, Wanyamulenge, Wanyamulenge. Bwana Akili Kabonga, nilifata habari yako ya jana, ulijikosoa na ukaanza sema muanze kusema ni Wanyarwanda, kuvunja zile nguvu za uongo ambazo sisi wamoja tumekuja kuzivunjia huku kwenye nani hapa Marekani hapa. Tumeanza vunjia uongo wao hapa, kuvunja kichwa, na ndio maana mnaona mkia huo unaanza kuwa huko hauna nguvu tena. Sasa naomba bwana Akili Rajabu Kabonga, kama ni Akili Rajabu, ndio ni Rajabu Akili Kabonga, yale uliosema jana ya kwamba Wafulero na wengine wanakushutumu, wanashutumu eti wewe unasema kwa Wanyamulenge, ni mimi ndiyo nilishutumu. Na uambie shene za televizio zingine zote, namngojea sana ule mzee wa habari mbichi, naye ahache kabisa, akome kuitiita Wanyamulenge Wanyamulenge, eti mimi ni mchungaji siwezi nikasema hivyo. Kama wewe ni mchungaji, hachana na mambo ya siasa. Hakuna mchungaji ambaye anaingiaka mu mambo ya siasa.
Shene za televisheni zote, Amani TV, Amani TV, ndugu wa Amani TV, nimekufata haujabadilika. Kibenge TV, Muteba TV, hacheni, hanzeni kuwaita Wanyarwanda. Hiyo naishia kwanza hapa, nisichukue sana muda mrefu. Kitu cha pili, bwana msemaji wa Ubwela kama Mwilanya Dalton kama nani hapa, bwana Dalton wa Ubwela Dalton, msemaji wa CNPSC, kuwa kama mwanaume, sema hivi, simama kwenye TV useme kwamba ambaye hayuko pamoja nasi huyo ni adui yetu, na msidanganyike kupokea hao watu, hao Watusi watakaotoka nani huko nani Kamanyola, msiwapokee kwa sababu wao sio watu wa kwanza kukimbia. Wa Ubwela, bandugu yako Babembe bako mingi, bali bengine banakufa maji, bengine banavuka kwa nani kwa shida mpaka Burundi, kambi zinajaa zaidi ya 30,000. Nimeona Wavira wa Fulero wanavuka juu ya mabido, bido zinaunganishwa, zinafungwa fungwa bimakamba, wanawake wanalazwa kule tumbo chini, watoto wanalazwa tumbo chini, wanasukumwa, vijana wanaogelewa, wanawavusha upande wa pili. Wale sio watu na sio watu ambao munaweza na ninyi muna televize vile afu munatangaza. Akili Kabonga, muko wapi watu wa Amani TV? Munasafiri, munaenda Burundi, munafilme kambi mzima, munafanya mainterview na watu wanaeleza shida zao na wanasema sababu zilizotuma wanavuka, na nyinyi mnatangaza. Kwa nini munyamaze tu kimya kimya tu? Waonekane wao kila mara wanatangaza buma video wao bunaruka, buma video wao bunaruka. Baadaye ninyi sasa munakuwa kama muna dementir, kama alivyoanza dementir bwana wa Ubwela Mwilanya Dalton kama Dalton. Oh, sisi wale kweli hatuna uadui na wale. Unakuwa kama unajibembeleza bembeleza. Sema kwamba mtu aliyeenda na wahasi huyo ni muasi na hatutampokea mtu kama huyo kwa sababu amekwisha kuwa adui wa serikali na adui wetu. Sema kama mwanaume, mwanze kuwa na sauti, sio kujishusha shusha tu kila mara munakuwa kama sisi hatuna ubaya na Wanyamulenge, kama walienda walichukuliwa hateni mambo kama hayo. Wao wakitaka kufanya mambo yao ya ubandia huwa wafichi, na ninyi mwanze simama kama wanaume na kutangaza kwamba mtu yeyote aliyesafiri pamoja na wahasi huyo sio wa kwetu, ni adui. Kwa sababu hakuna mubembe mwenye angechukuliwa familia 10 na zianze kutangazwa vile na wawe pamoja na wale wa M23 mpaka siku ya leo. Hamjastuka na hicho kitu. Kisha bwana wa Ubwela unasimama seme, oh, sisi kama wale walienda eti wale. Sio hivyo, wale walifanya ni kitu ambacho kinajipanga, lakini baadaye wanaona kama wamepoteza mawazo yenye walifanya, wamepoteza kwa sababu haitakuwa rahisi wao kurudia tena Uvira. Ndio maana ile matangazo inakuwa vile na ile inakuwa kama chombo cha M23 kupitia, lakini sio kwamba wale ni watu wa upande wetu, na haitawezekana ile kabila moja, ile kabila moja. Unaona Moise Nyarugabo naye anaenda simama, Mnyarwanda anaenda simama, yeye ndo anataka ongoza kikosi. Vile Corneille Nangaa anatupwa nje, Mkongomani mwenye kibaraka ule anatupwa nje, bwana Bertrand Bisimwa ule mwingine wa Lutumbu ule wa Lukichwa Lukubwa anatupwa nje. Wanataka shikilia sasa uongozi wa kitu chao kama Watusi kitu chao sasa. Unaona wanavyofanya sasa. Ngoja sasa niwaambie habari moja. Kuna unabii mwingine ambao ulitoka, ilikuwa mwaka juzi nafikiri ni miaka miwili iliyopita tu hapa nyuma hapa. Miaka miwili iliyopita, ilikuwa kabla ya Bunagana kuingia vita, kabla ya hawa wajinga wa M23 kuanza tena hivi ya Bunagana hivi. Ndugu zangu, Mungu anatenda kazi, na nilivyochunguza niliona Mungu anapenda Congo DRC. Kuna mzungu ambaye alikuwa ndani ya kanisa la Ujerumani, huyo aliwahi kupandwa, Roho wa Mungu akampanda, akaanza kutabiri kwa lugha ya Kiswahili. Mjerumani anatabiri kwa lugha ya Kiswahili. Alisema kwamba Acheni kuvamia nchi ya Kongo kwa sababu hamtaweza. Na ile nchi ya Kongo ni nchi ya Mungu, nchi ya ahadi, na Mungu ana mipango na ile nchi. Hivi na nukuu alivyokuwa akisema yule mzungu, na Mungu ana mipango kwa ajili ya hiyo nchi, na mtafanya vyovyote vile, mtaua watu, mtaharibu, lakini mipango yote mtakayoipanga haitawezekana, kwa sababu Wakongomani hawajavuka mipaka kuja kuvamia nchi zenu, lakini ninyi ndo mnavuka na kuja kuvamia nchi ya Kongo. Na inasemekana kwamba alaaniwe yeyote yule avukaye mpaka wake na kuja kuvamia wa mwenziwe, alaaniwe. Na mkizidisha, mkitia ubishi sana, mkipingana na neno hili ambalo mimi nimelitoa, nitatuma hata nchi ya Burundi kuja kuwavamia na kuwapiga, lakini hamtashinda. Hilo neno nililisikia miaka 3 iliyopita, kabla ya Bunagana kukamatwa, kuanza hivi vyote. Nikasema huu bwana naye, hata Mungu naye. Sasa ingine inatokea wapi na vita hakuna? Lakini ilipozuka vita vilivyozuka baada ya kukamata mpaka Bukavu, nilikuja kuamini unabii wa yule mzungu kupitia jeshi la Burundi likaingia na kwenda mpaka Uvira mipakani kule kuanza kupigana. Ndo akili ikarudi. Nikasema kweli yule ni roho wa Mungu. Unabii wa pili niliufata kwa kanisa moja la Ufaransa. Kuna kanisa moja kubwa sana la Ufaransa, lakini hilo kanisa ni la pastere mtu mweusi, na wa Afrika walio wengi wa Afrika ndo wanaingia mle, lakini mna baadhi ya wazungu. Kuna pastere moja alikuwa anahubiri, akaingia kwenye teme moja ya mahubiri yake, ilikuwa kuhusu Musa alivyopewa uongozi na Mungu. Musa anamuuliza Mungu, wewe unaniambia mimi niende kukomboa watoto wa Israeli niwapeleke niwatoe Misri niwapeleke Kanani. Mimi ni nani na nina nini ambacho nitaweza kukomboa nacho? Unajua wa Misri wana jeshi na mimi sina jeshi, si chochote. Mungu akamuuliza, una nini mikononi mwako? Aseme nina fimbo. Akasema hii fimbo, yeye Musa, hii fimbo yenye unaniuliza ndo nitakomboa nayo watoto wa Israeli. Mungu akasema hiyo hiyo fimbo hiyo na ndio itakomboa wana wa Israeli, na nitakupa mamlaka yote na utaweza na utafanya vitu vya ajabu. Yeye kumaliza kuongea hivyo, Roho wa Mungu akapanda kwa dada mmoja akasema, na ndivyo nitakavyokomboa watu wangu wa Kongo. Huyo dada alisema karibu dakika 10 na zaidi, ndivyo nitakavyookoa taifa langu la Kongo, Wakongomani. Akaanza kusema na nukuu, akaanza kusema, Wakongomani, nimesikia kilio chenu, damu yenu imeonekana, imemwagika. Uchungu wa kumwagika kwenu kwa damu yenu ninyi Wakongomani imekuja kulia, machozi yenu imelia mpaka machoni pangu. Nimeona damu ya Wakongomani imeleta uchungu mbele zangu mimi Mungu, na mimi nimesema, mimi kama Mungu sina haja ya jeshi, sina haja ya kitu kingine, najua nitakavyovifanya, nitakachokifanya mimi ili niokoe taifa langu la Wakongomani. Nitaokoa taifa langu la Wakongomani. Mmeteseka mingi, mmeteseka kwa muda mrefu, lakini msingeteseka hivyo hamngejua ukuu wangu mimi Mungu, hamngenitambua kama mimi nipo na kama nafanya kazi. Kwa hiyo namna mmeteseka na mmekiri, mmenikimbilia mimi, tangu leo nitaokoa taifa la Kongo sasa, na mtajisikia amani. Na wote ambao walivamia nchi yangu haitagabuliwa kamwe, na haitokwenda kamwe, na hawatashinda kamwe. Huo ni unabii wa pili ambao nilisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu, akina dada mmoja akitabiri kutoka kwenye kanisa la Ufaransa. Alikuwa anaongea Kifaransa huyu dada. Sasa Kwa leo, siku hizi chache ndani ya hii wiki, kama nimesema nina furaha yangu moyoni ndani ya hizi siku chache, ndani ya hii wiki, nchi ya Amerika, Marekani, Senate wamekaa chini ndani ya hii wiki ambayo tumefika leo. Ni Jumamosi, ni samedi leo le 24. Hii wiki yenye imeisha hii, kuanza lundi mpaka leo samedi, baraza la Senate la Amerika limeketi na kuamua kwamba M23 bar AFC waondoke haraka sana Bukavu na Goma mpaka Bunagana, waondoke waende makwao. Tofauti na hivyo watapigwa na Marekani yenyewe. Hivi ndo matangazo ya wiki hii. Ndio maana nimesema nina furaha yangu ambayo nimependa nichangie na ndugu zangu wa Kongomani. Kulitoka kwanza kauli ya haraka sana watoke Uvira na wameondoka. Sasa hivi kuna baraza sasa la Senate limekaa limesema haraka watoke Bukavu na Goma na Bunagana waondoke, ili Amerika itie amani na itie security yake Mukongo ya kudumu. Na wameleta sasa jeshi hivi lilianza kuingia Uvira. Nafikiri ninyi wenye mko Uvira mnajionea, na helikopteri ishaanza kushuka Uvira. Kutatengenezwa base militaire yenye itatumika ku sécurité ya Afrique Centrale, yani kuanza Congo, Burundi, Rwanda, Republique Centrafricaine, Zambia, hizo nchi zote za Afrika ya Kati kutakuwa base militaire ya Wamarekani ambayo itakuwa hapo kwa ajili ya sécurité ya hiyo eneo la Afrika ya Kati. Sasa habari ndo hiyo, Wamarekani wameanza kuingia hapo Uvira, na mtaona vingi na mtaona mengi, kwa sababu Tanzania kuna ndege 6 za hao Wamarekani ziliingia siku nyingi, ziko karibu na miezi miwili tangu ziingie ndege za kivita ziko hapo Tanzania, Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Ni mengi ndugu zangu ambayo tunaweza tukawaambia, lakini mtaona ni uongo, lakini ndio ukweli wenyewe. Mambo yanaenda kunoga, na kweli ndipo nilikubali nikasema kweli Mungu anatenda kazi kwa ajili ya Kongo. Mungu anatenda kazi kwa ajili ya Bubembe. Mungu anatenda kazi kwa ajili ya Uvira. Mungu anatenda kazi kwa ajili ya Bukavu. Mungu anatenda kazi kwa ajili ya Kongo mzima, nchi ya ahadi. Hiyo ni nchi ya ahadi na ina ahadi yake. Na kutakuwa kauli moja ambayo Musa aliambia wana wa Israeli. Aliwaambia kwamba Wamisri mnaowaona hapa leo hamtowaona tena. Na mimi nakuja kuwaambia hao Watusi mnaowaona Kongo, ipo siku hamtawaona tena, watatoweka. Kwa sababu mtu aliye na akili lazima achunguze. Moise Nyarugabo ni Mnyarwanda ambaye ametoka nje, wamekuja kuvamia Kongo na wakabahatika kula mali ya Kongo miaka zaidi ya 18, lakini huyo tena hajarizika na utajiri ambaye ameiba, amekuja tena arudi kuanza uasi, kama haelekee wapi hatuelewi. Na hizo ndo njia ya kifo chao, wengi watakufa. Kwa hivyo Joseph Kabila huyo inasemeka amekufa, japo watu ingali na fichwa fichwa, lakini kuna ukweli hapo. Na Moise Nyarugabo naye asipokimbia ataacha kichwa chake pale. Kwa hiyo ndo habari hiyo nawaambia Wakongomani ndugu zangu kwamba mkae kwa kutulia. Hao watu mnaowaona, hao mnaowaona wanatangaza tangaza kuma television, kuma chaîne kwa television mbalimbali kwamba tumefukuzwa, tunatukanwa, eti twende tushote maji Rwanda, kwamba tufanye hivi, tulitukanwa, tulifanyiwa nini. Wote gisi mnaowaona sio kwa nia yao, ni Mungu huyo mwenye iko na waondoa polepole, iko nasafisha nchi polepole. Kwanza mlikuwa mmekosea sana Wakongomani, kuwa hata watu wapo wanafanya kitu gani? Wanafanya kitu gani? Inatakiwa muwe na maamuzi, musiwe na ile tabia ya woga woga kila mara. Umoja wa Mataifa utatulaumu. Ndugu Dalton, Umoja wa Mataifa umetema watu zamani. Tunawaambia watu wenye wako ndani ya kosa wako ndani ya kosa tu.
Watuambie sababu ya hivyo vita kwanza, vingine ambavyo wanaleta ni nini? Mtu wa kwanza ambaye angepaswa kufungwa tena kifungo cha miaka hata 50 hata miaka 100 mpaka afie jela ni Corneille Nangaa. Yeye anasimama anatangaza mtu ambaye ameshinda kwa uhuru, uchaguzi wa kidemokrasia wa uhuru na haki ni Felix Tshisekedi Antoine. Tena huyo huyo baada ya miaka 5 anakuja aseme oh, kulikuwa mazungumzo tukampa madaraka tukampa. Yaani mwenye yuko na kosa ni yule ambaye alisimamia vile vitu uchaguzi na kutangaza, ndo mhalifu huyo. Huyo ndo alipaswa kukamatwa na kufungwa. Lakini wakongomani wako wapi? Wako wapi? Tena huyo huyo ambaye amefanya udanganyifu huo, kwa sababu amenyang'anywa mashimo yake ya kuchimbia ya mazahabu, yeye hasa anaingia porini kuanza uasi. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kushikwa na kufungwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia hacheni kuingia ndani ya siasa ya hao waovu, kwa sababu Watusi mnaowaona leo ambao wamesumbua Kongo miaka 30 hamtawaona tena. Na ipo siku tutabaki tukisema hapa tuliteseka sana, hapa kulikuwa vita vikali ninyi watoto, hapa tulikufa sana ninyi watoto, hapa tulikimbia sana ninyi watoto. Lakini kwa leo tunakuwa na furaha kwa sababu Mungu ametufuta machozi. Na ipo siku hiyo nchi lazima na ninyi na sisi tulio nje ya nchi tutakula matunda yake siku moja. Asante sana, wasalimu ninyi nyote, na mimi nimeshukuru sana kuongea na ninyi mawili matatu haya kupitia yanayojiri huko kwetu Kongo. Asante sana na Mungu awe pamoja nanyi. Alamsiki.